Shema.
Mwambie shemu wako.
Kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Kitu gani tena yenyewe?
Ni kubwa lakini najua unaliweza shemeji yangu.
Usiwaze. Mimi nipo kwa ajili yako yenyewe. Matatizo yote mimi nakusaidia kama shemu langu. Hebu niambie.
Nilikuwa nakuomba basi ukaongee na James.
Ha? Kufanyaje?
Ukaongea na James.
Afu ushaanza kuleta utoto wewe, ushaanza kuleta utoto wewe. Nikaongea na James nikaongea naye kuhusu nini mimi?
Sasa mbona umebadilika ghafla jamani?
Nibadilika ni utaka niweje sasa niendelee kukuchekea kama tumeongelea mtu ambaye anataka nikile aise. Huyo yenyewe kwanza ametoka maskani huko amekuja na vitu vyake ajabu ajabu anataka niue afu tena mmoja dakika amekutuma nini?
Hapana. Mimi hajanituma, lakini naomba tu unisikilize na unisaidie, maana ndio msaada wangu uliobakia.
Ase. Kama umekosa vitu vya kuongea ni bora ukaenda. Changanya mbariga yenyewe kama ni vipi, kanyaga kanyaga mbele mbele yao huko fulu fululu mpaka mbulu tokea mbele huko. Mimi sitaki kukuona hapa. Pita hivi sasa.
Hivi wewe unataka nini hapa? Eh? Unaweza ukaniambia unataka nini kwangu? Mbona mmekuwa mateso tu kwangu? Yaani toka nimekuona, toka siku ile nimekutongoza, umekuwa kizaazaa kwangu. Silali, sipati usingizi. Nikitembea njiani sipati amani, kwa marafiki zangu wote mmenigombanisha. Ha? Cheki sasa umeanza kumleta tena mwenzako. Mnataka kunifanya kitu gani? Mnachohitaji semeni, mimi nitawapatia chochote ambacho mnahitaji kuliko kunisumbua kiasi hiki. Au kama mnahitaji maisha yangu, wewe basi.
Niko hapa kulinda uhai wako na sio kuangamiza uhai wako. Na kama ningetaka kuua, ningekuua toka mwanzo.
Baba kwa ajili ya kulinda uhai wako, sio kwa yaani wewe hapo hapa ni zaidi ya kuniangamiza jinsi unavyonitesa. Maana nimekwambia kama unaweza kuniua niue basi, niishi kwa amani. Hasi hata nikienda kule haya na naweza nikaishi vizuri. Sio kwa hali ambayo mimi nateseka.
Kwa nini umenizuia kumuoa yule jamaa? Ikiwa unajua ulikuwa umetumwa na mtu kwa ajili ya kuja kumuoa yule mtu na damu yake inahitajika, kulikuwa kuna haja gani ya kunizuia?
Nilisema nitafanya. Alafu kwa nini tunaingiliana katika majukumu?
Utafanya lini? Mbona siku hizi umekuwa na kiburi sana? Sasa naondoka, naenda kwa mkuu. Kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Halo tajiri. Nanili hapa tofali zote nimezihamisha ambazo zilikuwa kule upande wa pili nimeziweka karibu hapa. Na kokoto zote nimehamisha hapa. Na zenyewe nimeweka pale ulipokuwa umenielekeza. Naam. Mafundi bado hawajafika. Wale jamaa wa kuchimba msingi bado hawajafika. Sasa mlikuwa nataka unitumie basi hapo hela ili nikafanye matumizi yangu hapo. Maana penyewe hapa sina hata 100 bosi wangu. Tajiri wangu, nilikuwa naomba basi nitumie hata ya kula. Hiyo nyingine nitapata hata baadaye. Nisaidie hata 2000 bosi wangu ya kula. Sasa unataka niishi na hela ndio nilikuwa naitegemea hapo. Sina hela nyingine. Na hata mimi nilikuwa kuna mchongo mingine ambayo nimeiacha nimekuja kufanya kazi yako. Nisaidie hata hela ya kula bosi wangu. Halo?
Hivi watu wanakuwa na roho nyinyi ngumu eh? Watu mbona hamna utu? Sasa mtu mimi nimeacha michongo ya ambayo ilikuwa na maana, pesa za maana, kuja kufanya kazi za mtoto anakusumbua, ananisuluhisha, nataka ni ipi sasa?
James.
Kwanza mambo ya kushtuana yameanza lini haya? Mimi nimeshakwambia usinifuate sehemu yote ambapo utakaponiona nijifanye kama unijui. Sasa unanifuata hadi kazini kwangu. Eh? Sasa nyumbani unifuate, mtaani unifuate. Unajua nimekuchoka. Eh? Nimekuchoka, yani kiasi kwamba nimekuchoka. Nimekuchoka. Sasa tumeweza sasa kwa nini umenishtua?
Ni shida
Na shida yangu inakuhusu nini? Yaani nikiwa na shida, yaani shida mimi na wewe na shida zangu zinahusiana na nini?
Nimekuuliza una shida gani?
Nimekuambia kama na shida wewe utanisaidia, na shida na hela nisaidie sasa. Wewe unaona na shida gani?
Nenda katende kwenye
Nini sasa?
Si una shida na hela.
Eh? Kumbe ni hela. Hela umezitoa wapi?
Ngoja niamke.
Niamke sasa, yani mimi nilikuwa sijui kama nyie majini mnafua na hela hivi. Wewe umezitoa wapi hela? Mbona nyingi?
Umeangaa shida haya.
Yaani nilikuwa na shida na hela kweli. Aiyo, pale nilikuwa nakugombeza tu, nilikuwa sijui kama una hela. Yaani ningejua una hela nisingekugombeza hata kidogo. Kwanza nashukuru.
Haya, hadi niweke.
Sasa kumbe mchumba mwenyewe alikuwa na hela hivi, hela nyingi hivi. Ah. Si mimi naweza kuleta mdomo. Naongea. Siku moja nitapiga kuuponza mshenzi.
Kwa ndugu yangu mimi naona hali ya sasa imezidi kuwa ngumu sana. Unajua na kama siku 3 hivi mwanangu, yani mambo hayaeleweki yani. Bora hata nimesikia mwanangu umepiga piga mchongo.
Napiga piga mchongo wapi mwanangu?
Spodax kule umeenda umepiga piga mchongo.
Yaani pale mimi mwanangu mimi nimepiga kazi na hela sijapata. Ila hela ambayo nimeambulia tu ni mchumba tu alioniletea. Ameniletea kama 100,000 ndo nikafanya fanya mazagazaga.
Nani tena huyo? Nani tena?
Eh?
Nani tena?
Ah, kuna kidemu fulani hivi mwana.
Ah, wewe mwanangu kwa toto si.
Wazeji mara.
Unaona? Usi ndio yule mganga mwana. Usi ndio mganga Ndele blaza.
Yeye ndiye mganga Ndele.
Kwa hiyo ulifikiria kwamba utaenda utakimbia, ulifikiria kwamba hatutokupata? Eh? Oh, kwa hiyo mganga ukafikiria kwamba sasa tutokuona. Eh? Ukafikiria kwamba utaishia huko huko, yaani utazunguka utaishia huko huko.
Oya. Kwa mwanangu, wakati umekuja wewe pamoja tufanye mazinzongo.
Oya. Ulifikiria kwamba yani utatapeli kwamba hatutakupata, yani hatutokuona kabisa.
Wasikini, wewe uganga bo uganga nishachana nao kitambo, umeelewa? Wewe uganga ganga nishachana nini kitambo sana.
Mwanangu nishakwambia hao ndo waganga matapeli, anakwambia eti ashaachana nao. Wewe tumekuja kwako pale tumekuta wewe. Yaani mimi kwa machongo haya mawili kabisa kukuona wewe. Wewe kumbuka, kumbuka vizuri kabisa. Wewe simu yako uliacha wapi?
Kwanza nimekumbuka.
Wa mwanangu leta kwanza hiyo simu.
Nimeacha. Sikia mjomba nikwambie. Kwa unataka kutuambiaje juu ya hili? Ni kwamba ulikuwa sio wewe ama ilikuwa ni nani pa?
Acha kwanza hapo, cha kwanza nawapeni po. Yaani cha hapo kwanza mshachapo, umeelewa? Siku sio jini lilo jini linasumbua. Umeelewa? Ila mimi nipo achana nao uganga. Da sikutupaga hizi dani ninazo. Umeelewa? Kwa mimi kesho nitasaidia kesho njoo mshahara ni saa 6. Nitasaidia hiyo hilo tatizo lenu. Itakuwa unyama ile. Haiwezi tena kurudia tena jini kwa sumbua sumbua hilo jini. Haliwezi tena kuwatokea kama.
Basi baridi mwanangu pita hivi.
Nilikuona sakafuni kati ya vumbi na ngazi.